Au walomtumia bibie, sawa. Maanake kama wanaozungumza wametumika, maanake walimtumia kwa kumpa sapoti azungumze kile ambacho kinaendana na ukweli, sawa, ili shekhe pale aone yale yanayoendelea kwamba sio majambo mazuri, yamtoe katika karia yakuwa nayo. Kwa ndo nadhani dhana ya kutumika kwake, haimaanishi kwamba kutumika kwa maana kwamba hajaingia katika hayo mahusiano. Manake kiuhalisia hakuna alikana kwa maana hawakuwa na mahusiano, manake ni watu ambao tayari wako na wako kwenye mahusiano, walikuwa kwenye mahusiano ya ndoa.
Na ndo maana huyu dada kama tukumbuke, alisema alianza ustawi wa jamii, kuna sehemu wanaenda kimya kimya bila sisi wenyewe kujua.
Tuendelee.
Kwa hiyo dada alihitaji msaada wa kichini chini kupitia serikali au misaada ya watu ambao wanaweza kumsaidia, akaona imeshindikana. Kwa hata kama watu nyuma wengine wako nyuma yake wanamsupport, sijui kumsukuma amharibu shehe. Sasa silaumu huyo dada kwa sababu hata kati shehe anaitwa basi angekuwa anaenda, ili swala lingekuwa lishaisha, ya yote asingetokea.
Nikuulize swali moja, nikuulize swali moja bibie,
Mimi sidhani kama nyanyuka kile alikuwa anatubu akawa anaenda, ili sasa sidhani kama lingefikia hapa.
nikuulize swali bibie, nikuulize swali moja,
Huyu dada asilaumiwe. Alafu pia wanaume asilimia kubwa wengine huyu dada ni wanawake, wajua wanawake pia wao pia watapitia hilo jambo.
nikuulize swali, nikuulize swali moja. Leo ukienda katika ngazi ya ustawi wa jamii, ukienda kwenye ngazi ya ustawi wa jamii unakuta kesi nyingi sana za ndoa, ndivyo sivyo?
Nakusikia.
Ndivyo sivyo?
Ni kweli zipo,
Zipo nyingi sana na zile zina madai mengi ndani yake, talaka, malezi, zimejaa.
zipo nyingi.
Sawa, nikupe mfano mmoja. Diamond,
Mm,
manake tunafuatilia hivyo vitu, aliweza kumpa ujauzito Hamisa Mobetto, si ndio? Baada ya kumpa ujauzito Hamisa Mobetto,
mm, ndio
Diamond akawa ile mimba ni ya kwake, lakini aligoma kwa sababu hakuamini kusema kwamba yule ni mtoto wake. Kwa nini hakuamini ni mtoto wake? Kwa sababu aliamini kwamba mwanamke aliyekuwa naye alikuwa na wanaume wengine zaidi yake yeye. Kwa ile mimba ilipoingia kuja kuambiwa huyu ni mtoto wako, alikataa mpaka walipokwenda kudhibiti, na alichukuliwa yule Hamisa, alienda mpaka ustawi wa jamii, wakawa wanahangaishana mpaka walipofika katika kitengo cha kwenda kuangalia kwa dini DNA, ndo kuaminika kwamba mtoto ni wa Diamond, na Diamond ndipo alipoanza kulea. Hivyo ndivyo tunapomzungumzia shekhe anaye ni mwanadamu. Inawezekana ambao kama tunavyozungumza, yule alikuwa na mahusiano naye kwa bimaana mke wake, na akamwacha kwa maelezo yaliyokuwepo. Baada ya kuachana naye, mwanamke anakuja anaonekana na mjamzito, wamekaa miezi mitatu. Kwa nini wakae miezi mitatu? Na alimuoa kwa mapenzi yake, maana yake kuna sababu ya kukaa naye miezi mitatu na kumwacha, ambao mimi nayo hatuijui. Leo na kesho anakuja na mjauzito, ana mtoto, analeta mtoto.
kweli.
Shekhe kiukawaida kibinadamu sio tu akubali kwa sababu eti ni shekhe eti nitachafuka. No bwana, huyu ni mtoto wangu. Eh, ndiyo mtoto wako. Mimba imeingia vipi? Anapiga mahesabu yake. Wakati huo mwanamke anang'ang'ania huyu mtoto wako, mwanaume anasema huyu mtoto wangu, kwa jinsi ninavyojua tabia yako, hapana, siwezi kukubali kiurahisi kwamba ni mtoto wangu. Twende tukapime DNA. Sawa, twende tukapime DNA. Manake tukapime DNA, wewe umekataa kwenda kupima DNA. Mimi hata kama ni kiongozi ama rais ama nani, nawezaje kukubali kwamba mtoto wangu hata DNA umekataa kupima? Hivi ni kweli kwamba Sheikh Walidi akubali kuchafuka katika jamii, watu wamuone?
Yule binti alisema, yule binti alisema alishapewa pesa, alishapewa pesa mpaka kwenda kupima ni shenda kutokea. It's not
Rudia tena, alishapewa pesa mpaka nini
taarifa hii. Akauliza mbona hujaenda kupima DNA? Akasema hey, mpaka pesa nilipatiwa. Kwa nini shehe wenu akutokea kuja kupima DNA?
ya nini?
Huyo binti anaongea
Alipewa pesa ya nini?
kwamba alipewa mpaka pesa wakapime, lakini
Pesa hiyo alipewa na nani?
alipewa, ilitolewa pesa huyu binti kwamba alitolewa pesa ya kwenda kupima DNA, Labda alipima, alitoa mwanasheria, alitoa nani sijui huko mahakamani, lakini katika kwenda kupima shehe ndo hakutokea. Huyu binti aliuliza kwa nini shehe wenu hakutokea wakati hata mimi pesa za kwenda kupima DNA alinipatia akiwa live. Diva akawa anamng'ang'ania, au unamtaka shehe, unatamani mrudiane, mumlee mtoto.
Hapo
Yule binti akakataa, akasema mimi hapana, mimi nachohitaji ni kwa ajili ya mtoto.
kuna vitu viwili, kama ulisikiliza ile interview, kulikuwa na vitu viwili vilizungumzwa. Kulikuwa na kesi ya kupima DNA na kesi mahakamani kwenda kusikiza kesi ya mtoto. Sawa? Kwenda kusikiza kesi ya mtoto. Kwa maelezo yaliyopo kwa interview ya Diva, kwa maana huyu mwanamke, sawa? Kwanza kesi ya kwanza ni ile ya kwenda kusikilizwa kesi ile ya watu ya huyu mtoto, juu ya huyu mtoto. SHEIKH WALID hakwenda, lakini alituma wanasheria wake waweze kwenda. Sawa? Lakini alipogusiwa swala la kupima DNA, yule dada alikuwa mkali, aliruka. Na kwa maelezo yaliyopo kwa bimaana ya upande wa pili, huyu bibi ilipokuja kesi ya kwenda kupima DNA mahakamani hakutokea. Na hiyo ikawa sababu na kesi ikafutwa mahakamani. Kwa sababu upande wa pili hakufika, kesi ile ikaja ikafutwa. Sasa pointi ni kwamba mimi hapa sipo katika nafasi ya kumtetea kitu fulani. Tunajaribu kuangalia, kuunganisha yale matukio jinsi yalivyoweza kutokea. Pointi mnauliza kitu kimoja tu. Hivi ni kweli ambao unatakiwa hata wewe ujiulize. SHEIKH WALID kwa umaarufu wake, hivi ni kweli ameshindwa kulimaliza lile jambo endapo yule mtoto angekuwa ni haki yake kabisa ya ndoa, na anajua kabisa asipolimaliza ataenda kuchafuka, na pengine kulimaliza kwake pengine ampe milioni 2 hata angempa milioni 5. Hivi ni kweli SHEIKH WALID alikosa hiyo fikra kusema ngoja nilimalize hili jambo kwa maana huyo jambo nilimalize nisichafuke, na mimi ni kiongozi na watu wananitegemea na wanajua? Alikuwa hilo alijui? Na kama alikuwa analijua, kwa nini aliliacha?
Kama alikuwa analijua si angelimaliza au angemalizana naye kuliko ya mambo yote yaje kutokea, kwa sababu inaonyesha ndio ile kauli ambayo watu wanasemaga, ndio ile kauli ambayo watu wanasemaga ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Sasa tunarudi hapo. Tunarudi hapo hapo. Ndio tunarudi hapo hapo.
Kwa hiyo inaonyesha huyu binti, inaonyesha kwamba aliona hamna msaada, akaamua kufanya hilo jambo baada ya kuona kwamba
Ndio tunarudi hapo, ndio tunarudi ndio tunarudi hapo hapo. Tunarudi, umesikia sasa? Ndio tunarudi hapo hapo. Kwa hiyo SHEIKH WALID alikuwa anajua, na haya hata kati ya kabla hajatokea alishayajua kwamba yataenda kwenye mitandao, alishaambiwa, lakini yeye aliamua kuliacha. Kwa nini? Maanake upo ukweli anaujua kwamba mimi hilo hata kama likienda nitachafuka, acha nichafuke, lakini msimamo wangu kwamba ni kwamba huyu sio mtoto wangu, na kama mtoto wangu, kwa nini tusiende tukapima DNA? Kwa nini unataka kuniambia kwamba sikia Walidi hana viongozi wa kiserikali, hana watu wa mashehe ambao wanamshauri hivi na hivi? Manake wapo, lakini ukweli hata kama tutamshauri, ukweli anaujua yeye, na yeye unakuta tayari anajua kabisa mimi huyu mtoto sio wa kwangu, hata kama atanichafua acha nichafue, ukweli Mungu anaujua, lakini mimi najua sio mtoto wangu, na ndio maana amefikia hapa. Na kama angekuwa ni mtoto wake, ilikuwa ni jambo la kumpoza tu, basi nenda nyumbani, chukua hela hii, inshallah mtoto nitamhudumia, hiyo permit unayotaka utaipata, lingeshaisha hilo. Lakini chengine pia, kama yule mwanamke alikutana naye kwenye mambo ya uzinifu, SHEIKH WALID pia angelimaliza huko muda mrefu pia nadhani. Sasa anyway, yote kwa yote, lengo letu sisi kuyatengeneza haya na sio
yule binti kwa inavyosemekana, yule binti alikuwa ni Mkristo. Kwa inavyosemekana, hata ukiangalia mimi siko sana kwenye dini ya Kiislamu, unaelewa?
na yeye ndo alimbadilisha dini.
Yule binti anasemekana kwamba alibadilishwa
Hakuwa na haja ya kubadilisha dini, kumbadilisha dini, angezini naye tu, lakini mpaka kambadilisha dini, maana yake alikuwa anamuoa, na ndicho ambacho kilichokuwepo kwamba alimuoa, sema alikaa naye miezi 3 kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwepo. Kama ingekuwa ni kwamba ule hakuwa hana mpango wa kumuoa na hajamuoa, maana yake asingembadilisha dini. Kwani wangapi wanaenda kuzini? Kwa sababu mtu anauliza dini ya mtu, wewe dini gani ndio kuzini? Hakuna mtu wa namna hiyo. Mtu anaenda anazini anaondoka zake, kwa sababu zinaa haiangalii mambo ya dini. Sasa kama aliweza kumbadilisha dini, unawezaje kusema kwamba huyo hajamuoa? Kama hajamuoa, basi anataka kumuoa, tabia zake zishindwa kufanya kaolewa.
Sasa.